Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Chemba zilizopasuka katika barabara ya Mikocheni A jijini Dar es Salaam zimesababisha maji taka kusambaa katika mtaa huo na kusababisha kero kwa wakazi na wananchi wanaopita katika mtaa huo na pia uwezekano wa kuugua magonjwa ya mlipuko. Wakazi wa mtaa huo waliongea na Kurasa wameelezea kusikitishwa kwao na hali hiyo ambayo wamedai kwamba limekuwa ni tatizo la kujirudia kila mara, hasa mvua zinaponyesha, huku wahusika wakishindwa kulitafutia ufumbuzi.
Imekuwa ni kero kubwa kwamba ni barabara zote ni mbovu kama jinsi zinavyoonekana, yaani ni hali mbaya. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano watusaidie angalau hii hali tuondokane nayo.
Tunapata kero kwa sababu ya magari yetu kwanza yanaumia, alafu sasa harufu ambayo inatoka hapa kwa kweli inakeresha sana kwa nani kuhusu afya zetu.
Sasa unashauri maeneo kama haya watu wafanye nini?
Tulikuwa na shauri kama kuna uwezekano wote hivi kuweke kifusi na tuweke angalau lami ili hii hadha itoke.
Tuendelee na Kurasa. Meneja masoko wa manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, Bwana Johnson Makalanga ameeleza namna mipango ya serikali iliyopo kwa sasa ya kuliboresha soko la Temeke Stereo ambalo miundombinu yake imechakaa kwa muda mrefu. Akizungumza na Kurasa leo, Bwana Makalanga amesema Benki ya Dunia imeonyesha nia ya kutoa fedha kwa ajili ya kulikarabati upya soko hilo ambapo takriban shilingi bilioni 15 zinatarajiwa kutumika katika mpango huo.
Benki ya Dunia imelitembelea katika miradi ambayo tulipendekeza pamoja na sehemu zingine katika jiji la Dar es Salaam, lakini Temeke Stereo imependekezwa, kwa hiyo litaboreshwa kwa kutumia PPP. Kwa kinachofanyika sasa ni upembuzi ya kinifu ambao wanaita feasibility study, na tayari wameshatoa taarifa za awali mwezi wa 3 walitoa taarifa hizo. Kwa hiyo kuna taarifa zingine tunawapa kujua mapato yanayopatikana na miundombinu na hali ilivyo, lakini pia na eneo la kuweza kuwahamisha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya kutengeneza simu aina ya Tecno imesema toleo jipya la simu aina ya Tecno Pop 1 limelenga kumsaidia zaidi mwananchi wa kawaida, hasa yule wa kijijini, kutokana na kutengenezwa kwa kuzingatia zaidi mahitaji kwa jamii. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na meneja uhusiano wa kampuni hiyo Bwana Eric Mkomoe wakati akizungumza na waandishi wa habari kwa lengo la kuitambulisha simu hiyo mpya kwa hapa Tanzania.
Simu hii imemlenga Mtanzania wa hali ya kawaida kabisa, tuseme kusema wa hali ya chini, lakini wa hali ya kawaida ambaye tu anaweza akajikongoja akaipata simu hii. Hatutaki tumharibie bajeti zake nyingine, tunataka tu atumie hela kidogo aweze kununua simu, lakini hela inayobakia afanye mambo mengine. Kwa nimesema simu hii haitafika 200,000, ni chini ya 200,000 na ina vitu vingi vyenye thamani ya simu za zaidi ya 200,000, lakini sisi tumeamua kuweka position ya bei iwe chini ili Watanzania wote wa hali ya chini, wa hali ya kati waweze kuimiliki simu hii.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.